Nahodha Kizinga, mambo vipi?
Safi, safi.
Nzuri.
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Imekuwa ni bahati sana kukutana na wewe hapa Jangwani.
Yes, klabuni hapa ndo sehemu zetu za kujidai hizi. Yaani miongoni mwa mashabiki bora wenye sehemu ya kwenda kutamba na kujidai ni sisi.
Wengine hawana.
Hawana, wanaenda wapi? Wewe ushawahi kumuona Mandala anakwenda pale kwenye, muulize Mandala hata kama anaujua hata mlango wa kwenda pale Msimbazi. Kwenye klabu yao. Hawana, hawajui. Hawajui pale kwao kuna milango mingapi wala nini. Lakini sisi hapa tunakuja tunafurahi. Hey, safi. Unakuja hapa klabuni unalipa ada yako kama mwanachama, safi. Unapata kadi yako, safi. Yaani unatoka hapo kwa vizuri. Hey, yani ni eneo letu ambalo limetengwa kabisa la kujidai. Ndio maana unaweza ukaona sherehe kadha wa kadha tunafanyia hapa. Yaani ashumu kwamba Simba siku katika miaka 7 ijayo huko mbele akija kupata kombe la NBC. Miaka 7 huko mbele Simba aje lipate kombe la NBC.
Sio miaka hii 7.
Hapana, hii tuache kidogo. Miaka 7 ya mbele Simba apate NBC. Anaenda kutamba wapi? Parade anaenda kulipigia wapi?
Msimbazi.
Wana sehemu
Kuna jengo pale.
ile barabara ile.
Jengo pale.
Wanapita pale. Shughuli za serikali zisimame.
Kuna jengo lipo pale.
Jengo lile lina wapangaji.
Chumba chao pale.
Hawana chumba hicho, chumba cha kama cha madalali tu.
Kuna chumba pale.
Hatujasema chumba, sisi tuna maeneo mengi makubwa sana hapa. Tuko safi.
Captain Kizinga, moja kati ya taarifa ambayo sasa hivi inachukua nafasi ni mara baada ya Young Africans kutangaza kwamba michezo yao ya kombe la mabingwa watachezea kule Zanzibar. Wengine wanadai kwamba Young Africans amekimbia. Kimbia taifa.
Kwanza mimi nimeipenda.
Amekimbia aibu.
Hapana, mimi nimeipenda. Nimeipenda kwa sababu Dar es Salaam Young Africans waasisi, miongoni mwa waasisi wetu sisi, na hata hii ili jengo naloliona tuko tunatamba nalo, miongoni mwa watu ambao wameliweka jiwe la msingi wa jengo hili ni pamoja na Karume. Kwa hiyo kule sisi Zanzibar ni nyumbani, sio? Umeelewa? Kwa mimi ninafurahi sana tunapopeleka burudani kule, timu ya wananchi inapotoka hapa burudani inakwenda Zanzibar, kule ni nyumbani, tena tuko mikono salama kabisa. Kwa hiyo hiyo ieleweke wazi. Tuwapongeze viongozi kwa kupeleka burudani Zanzibar. Na hii ndo niwaambie wanayanga, ni nafasi yetu sisi kwenda kuujaza uwanja wa Amani. Twende tukatumie fursa hii kwenda kuujaza uwanja wa Amani. Tukaijaze Zanzibar ichafuke, Zanzibar ya kwetu ile. Umeelewa? Twende tukaipeperushe sasa ile Visit Zanzibar ambayo tuko nayo kwenye jezi yetu katika viwanja vya Amani. Miongoni mwa watu ambao wamewekeza kwenye Dar es Salaam Young Africans pamoja na ile Visit Zanzibar. Sasa ile Visit Zanzibar inarudi nyumbani kwao. Kwa sisi na Zanzibar ni familia moja. Kwa mimi nimefurahi kwa pale ni kama umetoka hapa umekwenda Victown. Yaani ni kama umetoka hapa umekwenda wapi kule? Salamanda? Umekwenda kule. Yaani ni nyumbani. Yaani unatoka hapo unaenda kwa engineer, unatoka hapo na hivyo tu.
Na wale wanaosema Young Africans imekimbia aibu,
Hapana, hao wanaosema ni kila mtu na mitazamo yake na maoni yake. Ukisema Dar es Salaam Young Africans imekimbia aibu, aibu gani? Kwa nini kwenye michuano hii mingine ya awali hatukukimbia, hatukwenda huko? Kwa nini? Msimu uliomalizika, miongoni mwa michezo mingine iliyochezwa ni pamoja na pale Amani. Tulikuwa na vipindi tofauti tofauti. Raundi ya awali tumecheza hapa, tukaenda kucheza Zanzibar, si ndio? Raundi ya awali hatujakwenda Zanzibar. Sasa hivi round makundi tunakwenda Zanzibar. Shida iko wapi? Yaani wewe usitufanye sisi na Zanzibar ututenganishe, huwezi. Kwa sisi na Zanzibar huwezi kututenganisha. Kwa hiyo pale ni ardhi ya nyumbani. Wewe kama wewe mwananchi, tuseme na wanayanga, jiandae sasa hivi, weka 100 200, ikifika hiyo tarehe twende Zanzibar tukaangalie burudani.
kwa hiyo wanaosema aibu kwa maneno machache tu Kizinga kwamba mmekimbia aibu, unawajibuje?
Nachowaambia ni kitu kimoja. Wewe unayesema tumekimbia aibu, wewe unayesema tumekimbia aibu, jiulize wewe na sisi tunafanana? Yaani wewe na sisi, mtu ambaye anakwenda kupata aibu kubwa nani? Jibu linakuja ni wewe, ambaye kwangu mimi naamini kabisa wewe kwenye michuano hii Aba Manthura wanasema Waarabu, yani wewe hamna kitu, mapema tu unakwenda kugawa utamu.
Na kitu Sherehe zilikuwa zimeshaanza kufanywa na baadhi ya timu kwamba sisi kwetu mswano tu.
Wao kwao
Kwao, yani kwao ni mtelezo.
Petro Atletico unawajua vizuri. Nenda kaangalie jana wanampiga mtu goli karibia 10. Zinapigwa pasi, gusa twende huku, gusa huku, gusa huku. Hatari, mtu anachezea chuma za kutosha. Hasa hapa wewe nakwambia hapa mimi watataibu. Yaani kwenye uwanja wa nyumbani hujapata goli hata moja. Shi. Ni aibu kubwa inakuja kutokea kwenye nchi. Yaani muokozi wa nchi ni Dar es Salaam Young Africans. Trust me, nakwambia.
Lakini Captain Kizinga, watu wanawaza Azam Football Club kakimbilia kule, lakini pia Singida Black Stars taarifa nazo zinasema wanaenda Zanzibar, huku mnamwacha Simba Sports Club. Kuna ajenda gani na Simba Sports Club kubaki na nyie kuondoka?
Mipango ya Dar es Salaam Young Africans haihusiani na Singida. Mipango ya Dar es Salaam Young Africans haihusiani na Azam. Kwanza ni michuano miwili tofauti. Sisi tunacheza klabu bingwa, vilabu ambavyo ni bingwa kwenye nchi zao. Na katika Tanzania hii Yanga ndo bingwa kwenye nchi. Sisi ndo wakubwa. Sisi ndo baba lao katika nchi hii. Ndo tunakwenda kwenye ardhi ya Zanzibar. Kwa sisi ukubwa wetu usifananishe na hivi vinyinginya. Unakuwa unatukosea heshima.
Kuna vita,
Vinyinginya vitotototo.
maana yake vitoto
Vitoto vidogo vinyinginya hivi. Hey, Simba kinyinginya kitoto kidogo. Azam kitoto kidogo, Singida vitoto vidogo. Ndio. Wewe unafahamu nani bingwa mara 4 mfululizo? Sema nani bingwa?
wa ligi ya NBC.
Wa ligi NBC.
Young Africans.
Safi sana. Ni nani ambaye mara 3 mfululizo mpaka sasa hivi amedominate kukaa kwenye michuano ya klabu bingwa hatua ya makundi? Ni nani ambaye mpaka sasa hivi anaendelea kuishi kwenye klabu bingwa mara 3 mfululizo nani?
Africans.
Dar es Salaam Young Africans. Umeelewa bwana eh? Sisi ndo baba lao. Sisi msimu huu ndo bingwa ambapo tunawakilisha nchi tukiwa kama mabingwa wa nchi. Hao wengine wanafata. Simba anacheza klabu bingwa akiwa mtu wa nafasi ya pili. Si umeelewa? Hata kafu leo hii kama ingewapendeza wafanya mabadiliko kwamba klabu bingwa iende timu ambayo imebeba ubingwa, Simba hata asingekuwepo huko. Si umeelewa? Kwa kuna kila jambo la watu kutufananisha sisi na vinyinginya vitotototo.
Siwafananishi.
Tufananishe, tukosea heshima.
Lakini safari ya Young Africans pale Zanzibar unaona itakuwa ina baraka zaidi katika michuano hiyo.
Sana baraka kubwa mno. Mimi nakwambia pale baraka ni kubwa, ni kama kuna kitu nilichokuwa nakitaka mimi ni kuwapeleka pale. Sababu pale ndo tunakwenda kuonyesha, kudhihirisha umma kwamba sisi ni wakina nani.
Nyinyi
Wakina nani?
nataka kuonyesha nyinyi wakina
Sio umma tu wa Tanzania. Yaani ile taarifa kwa umma itakwenda kwenye umma huu na zaidi ya umma huu kuonyesha kwamba Dar es Salaam Young Africans sasa ukubwa wake huu hapa. Tutakwenda kupata burudani sana.
Captain Kizinga, taarifa nyingine zinamhusu Clement Mzize. Taarifa rasmi kutoka kwenye klabu ya Young Africans inatuambia kwamba Clement Mzize amepata majeraha tena na amefanyiwa operation na wiki 8 mpaka wiki 10 inawezekana akakaa nje kwa ajili ya kuhudumia majeraha hayo. Kwa hizi taarifa kwako umezipokea vipi?
Kwanza nitumie nafasi kumpa pole sana Clement Mzize Walidi. Mungu amfanyie wepesi. Atalikava, atakaa sawa. Ni sehemu ya mapito. Mara nyingi mchezaji kwenye majukumu yake anaweza akapata injury. Kama hivyo amepata injury, Mungu amfanyie wepesi kiukweli. Tunamwombea. Ni pengo, ni pigo. Lakini hatuna budi kusema Mungu amponye, Mungu amfanyie wepesi, arudi kutupa burudani, kutupa raha. Yes. Kwa hiyo kwa kuwa amepata hiyo tatizo na injury imekuwa kubwa, basi mimi naamini binafsi kwamba wapo wengine ambao watakayezitumia hizo nafasi. Tuna kikosi kipana, wachezaji watatumika, watafanya kazi vizuri.
Lakini tukiangalia Young Africans na wengine pia wakijaribu kutizama kwenye jicho la kimichezo, Young Africans kwenye safu ya ushambuliaji hivi karibuni imekuwa na kusuasua na imekuwa ina sintofahamu nyingi sana. Clement Mzize ndo alikuwa kama anakuja kuwapa matumaini mapya Young Africans katika michuano ya klabu bingwa, lakini haijawa bahati kwake, atashindwa kuendelea katika michezo hiyo ya group stage. Imani ya mashabiki wa Young Africans na safu yao ya ushambuliaji itarudi kama awali ilivyokuwepo?
Kwanza niwaondoe hofu wale wote ambao wamekoswa imani na safu ya ushambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans. Niwaondoe hofu, niwaondoe na mashaka tele kwamba Dar es Salaam Young Africans tuko na mwalimu Ambaye ameona nini ambacho kimepungua anayafanyia kazi. Tegemeeni kuona safu yenye mabadiliko makubwa sana, safu ya Dar es Salaam Young Africans. Tutakwenda kumuona Prince Dube kwa namna ambavyo tumemfariji, tumempa moyo katika uwanja wa KMC, tutakwenda kumuona akifanya vizuri na atafunga. Niamini mimi ninachokwambia, tukutane pale KMC tarehe 9, Prince Dube anakwenda kufunga.
Prince Dube atafunga.
Atafunga, niamini mimi.
Yaani kile kilichofanyika kitafanya Prince Dube awe na mabadiliko makubwa.
Shughuli imeshakwisha, yale majini ya zaka za kazi yote yameshaondoka. Yale masoko manini yale wanaita, yale mapepo yale yaliyotoka Simba yote yameshakwisha. Kwa hiyo sasa hivi mtakwenda kumuona Prince Dube ambaye mechi tu hiyo hapo pale KMC atatoka na mpira. Niamini mimi maneno yangu nasema, utakuja kunitafuta kwamba Kizinga alisema Prince Dube atafunga goli 3 pale KMC. Na shughuli ndio itakuwa imeanzia pale pale. Niamini mimi, Prince Dube anakwenda kufunga goli hizi na anaondoka na mpira na anachukua na man of the match. Ndio tayari tumeshamaliza shughuli. Prince Dube tumeshamuweka sawa. Tumeshapiga dua nyingi sana za kutosha, za Fakadhal Maria Faria Ashraf. Vitu vingi tumepiga pale. Kwa mambo yako vizuri.
Vipi kwa upande wa Boyeli Tembo?
Tembo naye utakwenda kumshuhudia kwa sababu ni bonge moja la striker mzuri, ni mchezaji ambaye ana nguvu, ana uwezo wa kuweza kufunga. Bado tu hajapata nafasi. Lakini akiwa anajua kuzitumia nafasi, kujiposition kama Prince Dube, atakuja kufunga sana.
Kundi la kifo unawaona wakienda kung'aa zaidi.
Kundi la kifo ni lipi? Yaani sisi huwezi kutuambia sisi tuko kwenye kundi la kifo kwa sababu National tunawaweza. Sio wageni kwetu. Sawa. National ni mkubwa sana. Tumecheza naye, si ndio? Hivi vitoto vitoto vidogo vidogo mimi vinanisumbua nini? Farabat na JSK sijui nini. Hao sisi kwetu watoto wadogo hawa. Usinifananishe nao mimi.
Shughuli ni ndogo.
Shughuli ndogo hiyo. Mimi naondoka na mkubwa mwenzangu National Ali, tunakaa pale juu, tunakunywa kasusu. Safi. Kasusu yeye atakunywa kidogo, mimi nagonga na urojo. Safi pale.
Sana Captain.
Asante sana, asante sana.